Amani ya kweli yapatikana kwake Yesu. Furaha ya kweli yapatikana kwake Yesu. Haleluya! Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mtume Margaret George na leo hii nipo kwa ajili ya kukuletea habari njema ya amani ya kweli iliyo katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Neno la Mungu linasema, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Adhabu ya mimi na wewe tuwe na amani siku ya leo ilikuwa juu ya Yesu. Yesu alikubali kutumikia adhabu ya amani yangu mimi na wewe, ili kwamba sisi leo tukapate kuwa na amani. Alikubali kuchapwa mijeledi, alikubali kutemewa mate, alikubali kudhalilishwa, ili kwamba wewe ukapate kuwa na amani katika maisha yako. Labda ni familia yako haina amani, watoto hawana amani, uko kazini kwako, mahali popote unaishi kwa hofu, mashaka, wasiwasi, hauna amani ya kweli. Leo ninakuletea habari hizi ili kwamba ukapate kuwa na amani ya kweli. Unapomwamini Yesu ya kwamba ni kweli alitumikia adhabu ya amani ili kwamba wewe ukapate kuwa na amani, atakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama uko tayari kupokea amani kutoka kwa Kristo Yesu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninaamini kwa moyo wangu ya kwamba wewe ndiye amani ya kweli, ya kwamba Bwana, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, mimi nimepata amani. Asante Bwana Yesu kwa kunipa amani yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tulia hapo nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaondoa chochote kilichokusababisha kutokuwa na amani katika maisha yako. Nguvu yote ya uovu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za uchawi, ushirikina na uganga toka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hofu na mashaka, mapepo machafu toka. Ni nguvu zote za mizimu, nguvu za washirikina na waganga ziondoke katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hofu na mashaka ondoka kwa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia uponyaji, ninakuponya moyo wako, naponya maisha yako, ninaponya kila eneo la maisha yako, na kuponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Natamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amani ya Kristo iwe ndani yako sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina.